Hivi hawa mimi wananichezea eh? Ngoja sasa, yaani nimekuja nakuta mlango umefungwa kabisa, na hiki kimwanamke sijui kimeenda wapi, kinazulula miguu hiki. Ngoja nimpigie Shabani simu nimuulize huyu mke wake yuko wapi. Yaani ina maana wanafunga mlango wanategemea mimi nile wapi? Ngoja.
Halo mama.
Wewe Shabani, hivi mke wako yuko wapi?
Mama, mbona hata salamu hamna mama?
Nikusalimie nini mimi? Njaa inaniuma, nataka mkeo anipikie.
Ah, mke wangu kwanza amefunga. Hilo kwanza. Na pili ni hayuko sehemu, hayupo. Kuna sehemu nimemtuma mimi.
Kwa hiyo mimi nitakula wapi?
Mama, nitamtuma dereva wa pikipiki atakuletea chakula. Alafu atakuletea na sufuria na jiko.
Yaani nijipikie mwenyewe? We mtoto, zipo kichwani humo kweli? Yaani nasema hivi, mpigie mkeo simu arudi hapa haraka sana aje anipikie chakula mimi.
Ah, sasa mke wangu ameacha simu hapo ndani, ameenda bila simu.
We mtoto pumbavu kweli. Alafu unamaliza kuongea unakata na simu. Pumbavu. Hebu ngoja nimpigie tena simu mimi mwenyewe, kwani umesikia mimi sina hela humu?
Samahani, namba unayoipigia inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Anatumika? Mbona simuelewi huyu anasema anatumika? Mimi sielewi, ngoja nipige tena bwana.
Samahani, namba unayoipigia inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Sasa wewe dada, sikiliza, mwambie akimaliza kutumika anipigie, mimi ni mama yake mzazi bwana. Ngoja nipige tena mara ya mwisho hii.
Samahani, namba unayoipigia inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Wewe mwanadamu pumbavu kabisa. Yaani wewe unapewa simu ili useme kwamba inatumika, ili yeye mwenyewe asipokee simu. Hebu mpe hiyo simu apokee mwenyewe aseme hayo maneno. Mimi sitaki ujinga kabisa.
Shikamoo bibi.
Hapana, nimekuja hapa sijui hujanisikia, nimepiga breki naona bado ulikuwa unaangalia hapo chini, sijui umeinama unafanya nini. Na mbona umechukia sana bibi, vipi?
Mimi nilikuwa naendelea kumpigia mwanangu simu. Sasa huku kwenye simu kumbe anawapa watu waendelee kusema kwamba eti anatumika, kwa hiyo hawezi kupokea simu. Sasa mimi ndo nilikuwa hapa namtukana. Wananifanya mimi mjinga. Eti wanasema simu unayompigia hapatikani, sijui eti inatumika. Sasa mimi sielewi, ndo nampigia hapa namwambia achukue simu ye mwenyewe aseme hayo maneno yeye mwenyewe, sio huyo mwanamke anayeongea kwenye simu.
Aha, sawa bibi. Sasa ni hivi, mimi mwanao ameniagiza nikuletee chakula hiki pamoja na jiko pamoja na sufuria. Kwa hiyo mimi naenda sasa.
Hodi bibi.
Karibu mjukuu wangu. Karibu mjukuu wangu. Tena nilikuwa na kuwaza kuja kwako kukupa ujanja kwenye ndoa sasa hivi tu hapa.
Asante sana bibi. Shikamoo bibi.
Marahaba mjukuu wangu. Karibu sana mjukuu wangu. Yaani nilikuwa na kuwaza sasa hivi. Nilikuwa nataka nije kwako nikupe ujanja wa kwenye ndoa.
Bibi, wewe unapenda matani. Tuko kwenye mfungo sasa hivi. Acha maneno yako yale. Haya, niambie.
Wewe mjukuu wangu nisikilize. Nikwambie nikupe, nakwambia hivi, nataka nikupe ujanja wa kwenye ndoa. Sasa wewe tena unaanza kusema mambo gani tena niache?
Haya, niambie.
Ila usivuke mipaka bibi, mipaka maneno yako, maana bibi na wewe bwana, mimi nakujua kweli.
Haya, tega sikio vizuri nikwambie.
Nishatega, aya niambie.
Sasa jinsi ya kumfanyia meseji mume pale anapolalamika maumivu ya mwili mume wako mwanamke, umesikia? Nyinyi sasa wanawake mmekuwa na tabia kwamba mumeo akikwambia anajisikia vibaya, unakimbilia kumwambia aende hospitali au unamwambia ukamnunulie panado apunguze maumivu. Munakosea kabisa. Daktari, nesi au tabibu ni wewe mwenyewe. Umenisikia hivyo mjukuu wangu? Haya, sasa nakwambia, chukua nazi zako mwanamke, zikune, alafu chuja taratibu upate tui zito lile, lichemshe ili upate mafuta ya nazi. Ule muda ambao tui lako liko jikoni, chukua majani ya mchaichai, changanya kwenye hilo tui.
Sasa wakati hilo tui linachemka sasa, changanya na mdalasini pamoja na iliki, acha tui lichemke mpaka
Ah, basi bibi, natosha, ushaanza kuvuka mipaka. Ha!
Yaani wewe wenzio wanatamani kuwa na bibi kama mimi, halafu wewe unanikatisha kuongea.
ligande. Likishaganda unatoa mafuta mazuri yanayonukia, kisha chuja na uweke kwenye chombo kisafi.
Haya, chukua chanuo unisuke na unikwangue kwangue huko juu kichwani.
Muinue sasa mmeo, mwambie akaoge, na baada ya
Umesikia mjukuu wangu?
kumkausha maji, chukua mafuta yako sasa mpake mwili mzima, kisha fanya masaji taratibu.
Haya, hapo sawa. Basi nikawa nacheza cheza na bibi yangu pale, napoteza muda tu na nikamkatisha, maana maneno yake mazito huyo.
Sasa baadhi ya wanawake wanawapeleka waume zao kwenye masaji.
Basi saa 8, nakumbuka ilikuwa saa 8 kama na nusu hivi, nikaondoka.
Hivi ni kwa nini mumeo akashikweshikwe na wanawake wenzako wakati wewe upo?
Jamani, nafika nyumbani namkuta mama mkwe katandika kitenge chini ya mlango, kalala juu, jua ndo lipo miguuni kwake, nakwambia.
Hakikisha sasa kila idara inamfikia. Wewe mfanyie masaji mwenyewe. Utakapofika katika mji mkuu wa mumeo, sidhani kama maumivu yatakuwepo.
Nikampigia simu mume wangu muda huo huo.
Lazima
Haya mazito, ngoja nimpigie simu mume wangu.
atataka tu chakula cha usiku.
Ehe, mke wangu kipenzi, hebu niambie kulikoni tena?
Mume wangu, nimerudi na mkuta mama yuko mlangoni kalala.
He, wewe hajakuona?
Ndiyo, hajaniona.
Aha, basi kama hajakuona rudi nyuma, nenda kanisubiri stendi.
Sawa. Basi wakati narudi nyuma na yeye akaamka, si akaanza kuniita mwenzangu. Da, hapa sasa nikapata mtihani. Niende stendi au ndio niende nikamfungulie mlango nivumilie mineno yake? Yaani hapa sasa ndo kichwa kikawa kinanivuruga. Sielewi nifanye nini, niko mtukati.